A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazotumiminia ambazo hatuwezi hata kuzifikiria wala hatujui vipi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema nyingi tunazoziona, tusizoziona, tunazozijua, tusizozijua, zilioko karibu, zilioko mbali, neema za dunia aliyotupambia na neema ya akhera aliyotuandalia, na inshallah sisi ndio tutakuwa katika wale watakaorithishwa mabustani ya Firdausi ya Rabbi. Ndugu wapenzi, leo ukumbusho, nimependa tukumbushane na tuulizane na kila mmoja ajiulize, amali njema, amali salih ni zipi? Hal ni sala, ni zaka, ni zile faridha? Zile ni muhimu na lazima, lakini Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, hizo neema katupa, lakini ni mapambo anasema ya dunia. Walbaqiyati salihat, walbaqiyati salihat yanaingia yote mema ambayo utayafanya, na ukifanya lolote jema humfanyii mtu, hata humfanyii Mwenyezi Mungu, unajifanyia nafsi yako, unajikurubisha karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni njia ya kutoa shukrani kwa kuwaweka kuumba, kakupa kila kitu na hukuuliza, hukuomba, wala wazee wako hawakuomba, lakini akatupa. Hasa amali yoyote, maanake anasema kuamini peke yake haitoshi. Man amana wa amila salihat, mwenye kuamini kuwa ameamini yeye Muislamu, ameamini kitabu, amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameamini al-ghaib, ameamini alivyoamini, lakini kuamini peke yake hakutupeleki peponi. Lazima na vitendo vyenye kutia nguvu imani yetu, na pia kufanya vitendo tu vizuri na huku hujaamini, hufuati imani. Ya kwanza ni kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi pia vitendo vitupu havifai kitu, lazima haya mawili yafungamane pamoja. Kwa hivyo amali njema, amali nzuri, amali salih tumezitia kwenye akili yetu ni zipi? We utaswali unapata thawabu zako na lazima uswali, lakini ukifanya mengine ya nje, tuone nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha katika kuzijua amali njema ni zipi. Anakuambia an-nadhafa min al-iman, usafi ni katika njia moja ya kusahihisha imani yako. Mazingira yako ya nyumbani unayasafisha, mwili wako unausafisha, nguo zako unasafisha, na wala hupendi uchafu. Kwa hivyo imani yako, umepita njiani umeondoa kitu kichafu, jiwe, msumari, chupa imevunjika, wewe umeiona, unaiondoa, unaiweka mahala kando ambako hakupiti watu wala hakupiti mnyama, unapata thawabu hapa. Umeswali lakini hujui kama sala yako imekubaliwa. Umefunga hujui kama saumu yako imekubaliwa. Tunamuomba tu Allah asikubali. Lakini hii hujafanya majuhudi yoyote makubwa, lakini uliinama ukaokota jiwe ukaliweka kando, glasi imevunjika ukaweka kando, uchafu umeuondoa ukauweka kando. Hii ni thawabu. Hizi ndio special offer za Uislamu. An-nadhafa min al-iman. Na imani ndogo ndo hiyo ya kuondoa kitu kichafu. Leo ikiwa sisi tutasafisha nyumba zetu, miili yetu, lakini tukawa nyoyo zetu chafu, bado hatujasafika, tunaambiwa. Kwa hivyo pia ulazima usafishe nafsi yako na akili yako. Mimi nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu hizi amali njema, tusidharau hata amali njema ndogo. Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akatufundisha kumfurahikia mwenzako, a smile on your face kwa mwenzako, tabassum, sadaka. We huna pesa kutoa sadaka, mimi sina pesa kutoa sadaka, lakini nikimwona mwenzangu namsmailia na nampa salamu alaikum, hiyo nimepata thawabu, ni sadaka nimetoa, nimepata na thawabu. Lakini leo utamwona umemvimbia, Na huku wewe unasali, huku wewe unasoma Qurani, huku wewe umehifadhi Qurani, haijaleta faida yoyote ikiwa roho yako bado ngumu. Kwa hivyo an-nadhafa min al-iman, kutabassum min al-iman, na ni sadaka na katika amali njema, na mengi yako mengi. Mfano nasema sisi nyumba zetu tutasafisha, lakini kuna nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti. Kwa wale wanaume wanaokwenda misikitini kuswali, hal inakukalif chochote wewe ukiona kitu kibaya ukakiondosha ndani ya msikiti? Labda mtu katupa karatasi, kaangusha kitu, umefanyika kitu uchafu, ni thawabu. Sio lazima awekwe mtu special wa kusafisha masjid, msikiti. Mtu yule alipwe, yeye anafanya ile kazi kwa sababu analipwa. Kesho ikiwa hamumlipi atakimbia. Lakini mimi nazungumza amali njema ambayo utajitolea wewe Muislamu. Kama misikiti sisi wanawake hatuendi, lakini kuna sehemu pia ya wanawake misikiti mingine. Ikiwa tunakwenda, tukiingia vyooni tuhakikishe choo tumekiacha kisafi. Ikiwa kila mmoja anaingia chooni anaacha choo kisafi, hatupi makaratasi chini, hafanyi uchafu, basi na kila mara choo kile kitabaki kisafi. Lakini subhanallah, hii ni nyumba ya Allah na kile choo ni lazima tukitumie, maana unataka kuingia haja, unataka kutawadha, lakini tunakiacha kichafu tunaondoka. Kwani unafikiri Mwenyezi Mungu hatuoni? Ikiwa wengine hawakutuona, sio ni mimi ndio niloangusha uchafu nikaondoka, lakini Allah kaniona. Sasa imani gani hii ya mimi kuwa nimefika msikitini na nikachafua? Upande wa wanawake, upande wa wanaume, tujitolee sisi wenyewe tunaokwenda pale, tuweke mazingira masafi. Hii ni nyumba ya Allah. Ikiwa nyumba yako wewe hujaisafisha na huwezi kukaa kwa raha, wakija wageni wanakasirika, wanaudhika. Mtu aweza kuja nyumba yako inanuka vibaya, harudi tena. We mwenyewe ukatoka, ukirudi ukakuta kila kitu upside down, vitu vimepelekwa huku na huku na huku, na watoto matoys yamejazwa kila upande mpaka kwenye mlango. Utanyamaza? Unyamazi. Utawaita watoto na utawafundisha namna ya kusafisha wakishaharibu. Leo nyumba ya Allah kuisafisha mpaka tulipe mishahara, mpaka awekwe mtu maalum wa kusafisha kwa sababu ni msikiti, basi yule ni kwa sababu mtu utamlipa, ataifanya kazi. Lakini mimi nazungumza amali njema ambazo ni special offer, amali njema tunafanya lillahi taala, hatufanyi kwa sababu ya mshahara. La, we hautakosa riski. Kuna yule anayeadhini, muadhini wa msikitini, lazima alipwe pesa kwenda kutoa sauti yake, aite watu kwenye kheri. Subhanallah ya Rabbi. Yani katika wanaume wote wanaokwenda 20, 30, 10, 5, mmoja hawezi kupanda akenda akaadhini akasimama. Na siku hizi hakuna kupanda, unasimama pale pale ndani ya msikiti, kuna spika, unaadhini. Mwadhini hautaki uhifadhiwe, si kama Qur'ani hukuhifadhi. Mwadhini ni mwepesi kuadhini, hata mtoto ukimfundisha ataadhini. Sauti yako wewe mwadhini unaita watu kwenye kheri, kesho yaumul qiyama hiyo sauti Mwenyezi Mungu anaipenda sana. Lakini leo tuweke mtu maalumu tumlipe mshahara kwa sababu aje kuadhini. Ikiwa halipwi mwezi huu hakulipwa haji kuadhini. Kwani unaadhinia watu, unaadhinia Mwenyezi Mungu? Ile ni kazi ya Allah. Saidna Bilal radhiallahu anhu kwa miaka aliyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa halipwi mshahara, maimamu hawalipwi mshahara, ni kazi hizi za kheri, special offer. Okay, utasema labda imamu kwa sababu aswalisha nini, anahifadhi, ana kazi, ana nini, okay, ma mushkila. Lakini mwadhini sidhani kama lazima tulipe mapesa kwa sababu mtu adhini, au tuweke msafishaji msikiti maalum wa kuja kuosha vyoo na kusafisha na kufuta vumbi. Wanaokaa karibu ya msikiti, wallahi kama hizi kheri wanazitaka, wanakwenda na watoto wao wanasafisha wakati watu hawasali wameondoka, wanasafisha, wanafukiza udi mzuri ndani ya msikiti, ile harufu, maana hii nyumba ya Allah. Nyumba zetu saa zote tunazifukiza moshi, utafikiri kwa pikwa mishkaki saa nyingine. Kule tia tu udi kidogo, ubani kidogo kama huna udi, Kipande kimoja, ile mandhari inakuwa nzuri, harufu inakuwa nzuri. Wale wanaokuja kusali kila mmoja anasikia harufu nzuri, khushu inazidi fi sala. Lakini leo unakwenda msikitini, msikiti mchafu, vyoo vichafu, vyoo vinanuka kama mahala kwengine. Sisi tulioko Arabuni, misikiti inaendeshwa na wenyewe serikali, kila kitu wanafanya wao, lakini uchafu sisi ndo tunaotia uchafu vyooni na ndani ya msikiti. Wanawake wanakwenda na watoto wachanga, wanatoa mapempasi ya watoto wao wanayatupa chini, na tumewekewa dustbin, tumewekewa zibala. Unaona tabu gani wewe nyumbani kwako unatupa pampers ya mtoto wako juu ya kitanda au sitting room au jikoni? Huitupi, una dustbin yako. Sasa na wale wanaokwenda msikitini na watoto wao wamebadili pampers zao, wao wenyewe wametumia matishu, kuna dustbin tutie. Haikuchukulii nguvu yoyote, hujafanya majuhudi yoyote. Nyumba zetu tunaziweka safi, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu tunataka tulipe pesa ndio iweke safi? La. Nafikiri kila mmoja wetu anahitajia azipate hizi special offer. Special offer za masupermarket tunazikimbilia, madukani tunakimbilia, kuna sale, kuna discount. Lakini vile ni vitu vya dunia tunavitumia, vinakuisha khalas, au si tunakuisha. Lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu au madrasa ya Qur'ani, mwalimu oke analipwa mshahara. Ikiwa ni watoto wanalipa fee, alipwe yeye. Ikiwa ni watu maalum wamejitolea, lakini analipwa, ma mushkila, ni mwalimu. Lakini huyo huyo mwalimu hawezi kuwafundisha, anawafundisha tu watoto Qur'ani. Qur'ani gani anawafundisha? Na usafi umo ndani ya Qur'ani, usafi uko kwenye Uislamu. Yeye awafundishe watoto, wamemaliza kusoma, turegeshe kila kitu mahali pake. Kuna vikaratasi, kuna vidude mmekatakata, mmeharibu, tusafishe madrasa yetu iwe safi. Vyooni anafanya duties, okay, wewe leo usafisha wewe, kesho yule, kesho yule, kesho yule. Watoto wanaingia chooni wanaona raha wenyewe, choo kisafi. Hii pia ni durus, hii pia ni ilmu. Ikiwa makwao hawafanyi, kuna makina Mary na kina John na kina nani wanasafisha, mamushkila ile nyumba yao. Lakini madrasa ni mahali wanapata ilmu, ilmu yetu ya Kiislamu, ilmu ya akhira, na ilmu hiyo hiyo na duniani inawafaa. Tuwafundishe watoto wetu waokote okote uchafu uchafu ndani ya madrasa, nje kwenye madrasa pale, waokote okote, wasafishe, wajue kuwa an-nadhafa minal iman. We mwalimu gani utasomesha uondoke uende zako kwa sababu mwisho wa mwezi unapata mshahara, hujali kuwafundisha watoto hata akhlaq kama hizi? Hii ni akhlaq, na akhlaq ndio Uislamu. Tutaingia peponi kwa tabia njema. Leo ikiwa mtoto hatumfundishi, kesho tutakwenda laumiwa. Kwa hivyo ndugu wapenzi, hizi ni special offer za Kiislamu, lakini wengi wanazidharau, wengi wengi, nasikitisha sana. Utakwenda machachi, utaona machachi mashallah masafi, vyoo vyao visafi, mamoli wameweka watu wa kusafisha. Okay, yale mamoli ni biashara zile, mamushkila. Lakini kwa Allah sisi tunafanya biashara aina ingine. Ndani ya nyumba ya Allah tunafanya tijara ma Allah ya aina ingine, si kwa pesa, lakini kwa nafsi, kwa majuhudi yetu. Kwa hivyo tuweke mazingira ya misikiti. Inasikitisha, kuna watu waliokuwa washatangulia mbele ya haki, walijenga misikiti sehemu fulani na fulani, wakajenga madare sehemu fulani na fulani. Walivyokuwa wenyewe wako hai, wanatizama, wanaweka watu, wanawalipa. Kwa kuwa mtu anazo pesa za kulipa, mamushkila, anawapa. Lakini wameondoka, wamekwenda mbele ya haki, misikiti imeachwa, inavunjika, ina uchafu, vyoo mpaka vime block ndani, haviendi tena maji, haviendi chochote, mifereji imevunjika vunjika. Sasa nyinyi mliojengea watu wa mtaa mzima, mliojengewa msikiti hapo na madrasa, mnashindwa kwenda kusafisha na kuweka mazingira hayo masafi? Hatushindwe nafikiri, lakini nafikiri tunachukulia ni kitu si kazi yangu, lakini ni kazi yako, ni kazi yangu mimi, ni kazi ya mwingine anayenisikiliza. Maadhali sisi tunajiita Waislamu na tunataka tuwe waumini, basi tuitafute hizi amali njema kwenye mambo kama haya. Kazini unakwenda kwa sababu unalipa, ungekuwa hulipwi huendi, ma mushkila, ila ni kazi. Lakini huku ni mahala unakwenda, ni mahala pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo inasikitisha, tunaona vipi watu wanataka basi pesa pesa pesa, tumeiweka mbele. Ndio kasema Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya.
Watoto tusipowafunza mazuri ni lawama, na mali tutaitumia itakwisha, tusipoitumia vizuri ni lawama. Lakini walbaqiyati salihati, ndugu wapenzi, walbaqiyat, yalobaki mema. Na haya ni katika mema ambayo nimependa niyazungumze, maanake naona wazungu wanakuambia too much, tumedharau sana. Kila mmoja anaingia, choo kichafu, choo kichafu, choo kichafu, kwa sababu alioingia kabla yako wengine wamekiacha kichafu. Lakini ingekuwa yule alioingia kakikuta choo kisafi na yeye atakiacha kisafi, choo hichi hakitaki kusafishwa sana. Kila mtu uchafu wake anatia kwenye dustbin, kwenye zibala, na kila mmoja akimaliza haja yake ana flush vizuri, hakumwaga maji chini. Utafikiri wengine wanatawadha, utafikiri wanaoga. Choo chote maji, uchafu. Yule anayekuja mwingine hawezi kuingia. Lakini wewe ulokifanya vile umebeba jukumu, wewe umetia uchafu, unawakosesha wengine. Pengine mtu mkojo umembana, haja kubwa imembana, lakini hawezi kwenda, maanake ameona choo hakiingiliki. Nyumbani kwako unaacha hivyo? La. Yaya wako siku moja tu hajasafisha bathroom yako, si matusi na makelele utakayomwambia huyo yaya, atatukanwa mpaka akome kuja hapo kwenye kazi. Ama ofisi hakusafisha yule alowekwa kusafisha, atatukanwa. Lakini wewe unakwenda mahala pengine unaharibu na unachafua. An-nadhafa min al-iman, amali salih, ndugu wapenzi, hazitaki majuhudi kubwa, hazitaki wewe uwe na nguvu, hazitaki wewe uwe nani na nani. Kuna matajiri walikuwa wanakwenda kusafisha misikiti, mpaka mmoja akaulizwa, wewe tajiri una mali kama nini na unafanya sadakati nyingi, unatakia nini kusafisha msikiti? Akamwambia, bado nataka nizidishe khairati ninazozifanya. Lakini leo sisi tunachafua. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze. Tunaiomba hidaya, ndugu wapenzi, mara 17 katika sala zetu za faridha tu kila siku. Hidaya gani tunayoiomba na ikiwa hatufanyi mambo kama haya ambayo nimeyazungumza? Sisemi kila mtu, lakini wengi wengi. Lakini leo hebu nenda uingie temple ya mabaniani, wale wanaabudu ng'ombe, lakini utaona vipi pasafi mahala pao pa kufanya ibada. Uende uingie chachi utakuta vipi pasafi, vyoo vyao vipi visafi. Kwa nini na sisi Waislamu na usafi ni wetu sisi? Uislamu una usafi, ni msafi Uislamu, na inapenda watu wasafi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mzuri na apenda waja wake wawe wazuri. Kwa hivyo tujibidiishe. Ukiona uchafu ondoa, ukienda mahali kama huko saidia. Na wanaume nafikiri wako wanaopenda thawabu nyingi nyingi za special offer, mtu ajitolee. Hata mtoto wako wa miaka 10, 12, 15 ukimfundisha kuadhini, adhana haitaki kuhifadhiwa wapenzi, mwache adhini. Umetaka kujitolea kuswalisha na wewe mwenyewe unajua na umeambiwa uswalishe, swalisha, utapata thawabu. Sio kila mahali pesa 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 ya Rabbi. Leo ikiwa wako wenye kutoa pesa wako, kesho wakishaondoka, alafu ndo kila kitu kitaachwa, misikiti itavunjika, madaris itavunjika, halafu tena tunaelekea wapi? Wallahi tunaelekea kubaya. Anayefanya mema anajifanyia nafsi yake. Usishindane na mtu, mbona fulani hafanyi, mbona fulani, mimi tu kila siku. Fanya wewe kila siku, wewe fanya kila siku, utaona vipi, utatamani ukifika akhera kesho urudishwe uje usafishe misikiti ya dunia nzima, uje usafishe madaris ya dunia nzima, uje uadhini misikiti ya dunia nzima, kwa sababu sauti yako itakuwa ni sauti special kesho. Subhanallah. Uislamu umetupa mengi, hatukuyaomba, hatukuyauliza, lakini sisi mabakhili binadamu, illa man rahima rabbi, tunafanya tu yale mengine, mi hayanihusu, mi si yangu, Ikiwa kitu kimehusu Uislamu ni chetu, na usafi umehusu Uislamu, usafi ni wetu. Kama tunavyosafisha mazingira yetu tusafishe. Mimi sana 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 nasisitiza misikiti, masajid, misikiti ikae misafi, madaris ya Qur'ani yakae masafi, halafu tuone mambo ya kheri mangapi tutayapata.
Leo tumedharau mambo mengi ya dini yetu, ndio maana tunapata tabu. Tunaingia kwenye mambo ambayo yanatupa dhiki. Japo mtu ana pesa lakini raha hana, japo mtu ana afya lakini raha hana, kwa sababu ya mambo tuliyoyadharau kwenye dini yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.